Raila Odinga sasa anadai kuwa serikali ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ilihusika katika uvamizi wa shamba la Northlands City eneo la Ruiru ambalo linahusiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kampuni ya gesi ya Spectre ambayo inahusishwa na familia ya Raila Odinga. Odinga amedai kuwa hatua hii haitowatishia kusitisha maandamano yao ya kila wiki. Siku moja baada ya wahuni kuvamia shamba la familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuiba mifugo na hata kuharibu mali ya thamani isiyojulikana eneo la Ruiru, kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa anamshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile anachodai kuwa alihusika katika tukio hilo.
Na Bwana Gachagua na Bwana Kamau Ichung'wah, Kimani Ichung'wah na Bwana Ndindi Nyoro tayari walikuwa wametangaza mapema na watafanya hivyo. Ati wao ni watoto wa Mau Mau. Watoto wa Mau Mau watakwenda kunyakua mashamba. Sijui sheria iko wapi ambayo inaruhusu hata wewe ni mtoto au mjukuu au mtukuu wa Mau Mau wewe kwenda kuvamia shamba ya mtu yeyote vile unavyotaka. Sheria inalinda mali ya kila Mkenya. Tusipofuatia sheria hatutakuwa na taifa katika taifa letu.
Wahuni hao waliingia kwenye shamba hilo la Northlands City katika barabara ya Eastern Bypass na kuanza kukata miti na hata kuondoka na mamia ya kondoo ambao wengine walianza kuwauza kwa bei ya rejareja.
Hayo yote inafanyika kwa sababu ya amri ambayo ilitolewa na Bwana Gachagua na wale watu yake na vibaraka vyake, na mimi najua na ushauri na Bwana Ruto.
Kulingana na Odinga, hatua hii haitowatishia kukatiza maandamano ya mrengo wa Azimio ya Jumatatu na Alhamisi kila wiki.
Lakini hata wafanye haya yote, sisi tunasema tutaendelea mbele. Wale vijana wengine ambao walienda wakachukua pesa kwa Bwana Gachagua, walienda Kibra na kule wanataka kuleta vita ya ukabila na vita ya kidini. Wakaenda pale wakajaribu kuchoma msikiti, baadaye wakaenda wakachoma kanisa. Hiyo msikiti ilikuwa ichomwe ilete vita baina ya Wanubi na Wakristo upande ile nyingine na Wajaluo. Lakini ile kanisa ambayo walichoma ambayo ni ya PCA ni kuleta vita baina ya Wajaluo na Wakikuyu. Kwa yale ambao wanataka ni kuleta vita ya wenyewe kwa wenyewe ili watu wetu waanze kupigana. Na wale vijana walikuwa wametumwa na hiyo kikundi hiyo hiyo ya Bwana Gachagua.
Tayari Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ameelekeza uchunguzi kuanzishwa kuhusu wale waliohusika katika uvamizi wa Jumatatu katika shamba la Rais wa zamani Uhuru Kenyatta na kampuni ya gesi ya Spectre inayohusishwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Sasa Inspector General ya polisi anatoa matusi kusema kwamba hawakujua, hawakujulishwa ati yale yatafanyika. Isitoshe, kutoka pale wakatuma wale wengine mpaka kampuni huko industrial area East Africa Spectre Limited, atakwenda sasa kwenda kuadhibu Raila, piga kule kwake. Lakini vile vile tunataka wale ambaye wanajaribu kutuchochea wakome, manake sisi hatutasimama mpaka tupate haki yetu. Vile vile tunataka kukashifu marafiki wetu wa Kenya wa kigeni. Nchi za kigeni wamekaa kimya, wengi wao wako kwenye kitanda na Bwana Ruto na Bwana Gachagua, hawezi kuongea, wanasimama hata wanaona maovu yakifanyika katika taifa letu. Na aibu kubwa sana. Tungependa marafiki wetu wa nje, marafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya.